Wajumbe wa kamati na walimu, Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki almaarufu Mkogoti ni mchapakazi kweli kweli, ni mchapakazi, simumpigie hata makofi. Anaahidi, anatenda na anatekeleza. Tuna watu wengi. Ukiona leo kaleta mifuko 150 hapa, kaleta nondo 20, sio hapa peke yake, anatoa sehemu mbali mbali. Lakini kuna jambo mwenyekiti wa kamati umeongea kwamba akiendelea, tunaendelea na ujenzi, basi ajikune tena pengine ili tuweze kufanikisha zaidi. Kamati ya ujenzi, kamati ya shule, nyie mnafanya mchezo wa kucheka kicheka na watoto huku, hapo vipi? Yes, imekaa vizuri. Lakini haya yote tunayafanya kwa sababu chama kilichopewa ridhaa na wananchi, chama kilichopewa mamlaka ya kuisimamia serikali ni Chama cha Mapinduzi, sio chama kingine. Na ndio maana tunatembea vifua mbele kumsemea mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya. Leo miradi yote mikubwa katekeleza na imeisha. Na tunasema mama aongeze mingine, lakini hili bweni litakapoenda kuisha, tutaomba mkurugenzi aweke mkono liishe haraka. Likifika usawa wa renta tutasema. Lakini pia mkuu wa shule, andika proposal maalum, ukiomba serikali kuu, Mama Samia atatupatia bweni lingine. Hilo linawezekana. Piga makofi kwa Mama Samia. Ni mama anayetaka maendeleo, kwa hiyo hawezi kurudi nyuma. Na bweni hili litasaidia watoto wetu, mtasoma vizuri, mtakaa hapa na mtafaulu. Hii ya kuja unarudi nyumbani, vikwazo hapo njiani ni vingi. Walimu tu hawatoshi kudhibiti swala hili. Na kuna watu huko wamekaa njiani, ndugu viongozi, wakiwaangalia watoto wetu wa kike wanawamezea mate. Wakome na waregee, washindwe kabisa, wawaache msome. Sema tuacheni tusome.
Jana naamini tulikutana katika viwanja hivi tukachanga kile tulichochanga, na leo kuna msingi. Jambo la tatu, nipende kumshukuru Mheshimiwa Michael Kembaki ambaye ni mbunge wa jimbo la Tarime mjini. Kipindi kile aliweza kutuma wawakilishi na wakaja wakaahidi, na leo tunaona ameweza kutekeleza ahadi yake. Makofi kwa Michael Kembaki.
Sina neno lingine ambalo ninaweza nikalisema bali ni kummwagia maua Mheshimiwa Michael Kembaki kwa hiki alichokifanya. Sawa ndugu zangu, kama ambavyo mkuu wa shule ametangulia kusema, tunampongeza sana kwa hiki ambacho
Nipende kutoa shukrani za dhati kwa ofisi ya mbunge Michael Kembaki ambaye jana walitupatia taarifa kwamba leo watakuja kukamilisha ahadi walioitoa ya kutuchangia kwenye ujenzi wa hosteli yetu ya wasichana. Nimuombe katibu mwenezi ambaye amekuja kumwakilisha Mheshimiwa mbunge afikishe salamu zetu za Kenyamanyori Sekondari kwa Mheshimiwa mbunge. Tunamshukuru sana kwa kuwa ametuletea mifuko ya simenti 150 na nondo 20. Na mimi nitoe ahadi kwamba mifuko hii au vifaa hivi vya ujenzi ambavyo ametuletea vitafanya kazi iliyokusudiwa na atakuwa ameweka alama kwenye shule yetu ya Kenyamanyori. Kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Michael Kembaki, kazi yake ni
Tunashukuru kwa ugeni huu kwa sababu unaenda kuleta manufaa katika shule yetu kwa wale wanafunzi wanaotoka sehemu za mbali, na utasaidia kwa wale wanafunzi kuja hapa karibu na kujisomea. Kwa hiyo na sisi tunaomba tutajitahidi kwa juhudi zetu kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri. Asanteni.